Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited. Mambo vipi mtazamaji wa J&R Mtita TV, tuko na David Kampista na tuko hapa kwa ajili ya kuzungumzia swala moja tu, ni sports. Of course tunazungumzia Ligi Kuu Tanzania Bara, na jana tumeona mchezo kati ya Yanga na Singida Big Stars. Watu wengi hawakutegemea matokeo angekuwa vile 4-1. Walitegemea labda itakuwa ni mechi ngumu sana, kwa sababu tulifahamu juzi Simba amecheza dhidi ya Namungo, ilikuwa ni mechi ngumu sana, watu wakasubiria kwa hamu sana mechi ya Yanga, na pia wakasema itakuwa labda ni mechi ngumu, lakini haikwenda hivyo. Vipi brother? Shwari?
Fresh, mambo vipi?
Safi kabisa. Naona una shine, pesa zinaongezeka.
Yani kila kitu kiko sawa. Pesa ndio kila kitu she.
Safi.
Yeah.
Sisi tumekutafuta tuweze kupata tathmini yako. Ligi Kuu Tanzania Bara, tumeona mchezo wa jana kati ya Yanga na Singida Big Stars. Mashabiki wa soka kutegemea labda mchezo ungekuwa mwepesi sana kwa upande wa Yanga. Tathmini yako iko vipi kwenye mchezo wa jana?
Mi kwa Young Africans ni kitu ambacho nilitarajia kwa sababu Yanga wamekuwa na rani nzuri kwenye sio msimu huu tu, hata msimu uliopita. Lakini pia ukiangalia trend ya matokeo waliokuwa nayo imekuwa ni ya kiwango cha juu sana. Na Singida Big Stars, yes, ni timu ambayo wamepanda daraja, hawajawa na muda mrefu sana, ingawa kwa upande wa wachezaji ni wachezaji ambao wameshaicheza ligi kuu, wakina Meddie Kagere, wakina Deus Kaseke, wakina Juma Abdul, wachezaji wengi ambao wakina Said Ndemla wote wamecheza ligi kuu kwa muda mrefu. Lakini unajua experience wakati mwingine inamata pale ambapo tunasema unakuwa na inaenda, tunasema inaenda na umri pia. Ukiangalia baadhi ya wachezaji umri wao umesogea sana, na unapo recruit wachezaji ama una recruit team kwa ajili ya mashindano lazima uangazie hivyo vitu vyote ambavyo viwe na shabihiana. Sasa ukiangalia kwa Singida Big Stars, yes, wana wachezaji ambao wana experience, lakini kwa bahati mbaya sana hawa wachezaji wengi umri wao umesogea. Umri unavyosogea, unajua ile nguvu ya upambanaji uwanjani, akili inaweza ikawa inataka ila mwili unakataa, nguvu imeisha. Kwa hiyo unaona timu haikubalance vizuri sana wanapokutana na timu ambayo ina wachezaji kaliba ya Young Africans ambao kiukweli wamekuwa na timu bora sana kwa sasa hapa nchini Tanzania, kama sio ukanda wa Afrika Mashariki, lazima utaabike. Wengi wanahusisha na mahusiano ya Young Africans na mmiliki wa Singida Big Stars Mwigulu Nchemba. Yes, naweza nikawaelewa kwa namna moja ama nyingine, lakini ukiuliza sasa dhidi ya wao wenyewe ambao hawana mahusiano yoyote na Young Africans, kipi wamekiambulia kutoka kwao? Wanaotaja ni mashabiki wa Simba kwamba inawezekana Young Africans wamepata matokeo rafiki dhidi ya Singida Big Stars kwa sababu ya mahusiano ya mmiliki wa club, lakini waulize watu wa Simba wao walipokutana na Young Africans nini kilitokea? Majibu yanakuwa tofauti. Nyie Azam mlipokutana na Yanga nini kilitokea? Majibu ni Yanga walikuwa bora. Sio msimu huu tu, msimu uliopita waulize Simba na Azam kipi kiliwatokea dhidi ya Yanga, watu watakwambia kilichotokea. Kwa hiyo huwezi kuhusisha masuala ya kimahusiano ya klabu moja na nyingine. Tutaipima timu kulingana na matokeo ambayo wamekuwa wakiyapata kwa muda mrefu. Angalia tangu ameondosha Club Africain Young Africans, performance yao imepanda sana, na nilitarajia hilo. Nilikuwa natarajia kwamba iwapo Yanga wangetolewa na Club Africain ya Tunisia, kungekuwa na mtafaruku ndani ya klabu, kusingekuwa na amani. Kwa hiyo naamini kiwango namna timu ya kucheza kwenye michuano ya ligi ingeshuka, lakini ukitazama baada ya super performance ile, amani imerejea Jangwani, kila kitu kinaenda sawa. Na ukiangalia kwa kila timu ambayo inacheza ligi kuu kwa sasa, wanapokwenda kucheza na Young Africans, pengine kuna kitu kinajitokeza, kujiandaa kupitiliza kiasi kwamba unasema unapokuwa na tahadhari sana ndio unapoteza pia. Yeah, sometimes you have to risk. So kwenda kwa tahadhari sana, timu zinapotea dhidi ya Young Africans. Yanga wanapokwenda wanakuambia tunaenda beaten kuiongeza ya kadhaa, confidence kubwa sana, bao linatafuta muda wote linapatikana. Lakini tusisahau kwamba quality Young Africans walianza kuitengeneza timu msimu ule ambao engineer wakina GSM waliingia, so wameipata timu yao waliokuwa wanahitaji, ingawa wanaendelea kuongeza nguvu. So wanachokifanya kwa sasa hivi Pengine either wawe ni wapinzani wa Young Africans, lazima wakubali kwamba Young Africans wana timu hivi sasa. Wao wakubali, wakishakubali na wenyewe waweze kutengeneza timu yao. Wakiendelea kusema kwamba oh mpira bahasha, oh sijui mahusiano, sijui nini, kiuhalisia Simba Sports Club walijitafuta, waliipata timu yao misimu ile waliofanya vizuri sana. Kwa hiyo sasa hivi Young Africans wameshajipata. Kama wamejipata, ina maana wengine na wenyewe wafanye nini? Watengeneze timu zao za kiushindani ili zipate matokeo. Lakini kingine ambacho ningependa kuzungumzia ni kwamba kumekuwa na issue ya wengi kulalamikia watu hawazungumzi ubora wa timu nyinginezo. Yaani Yanga ukimzungumza ameseti standard yake. Lakini wanapokutana na upinzani kama walivyokutana na Geita Gold, lazima wapongeze opponent. Kuna baadhi ya timu wameonekana wakilalamikia vilabu vyao vifanye vizuri, lakini kwa nini tusizungumzie wapinzani wa hizi timu na wenyewe wamejipanga kiasi gani? Kwa hiyo nafikiri ni ligi nzuri, lakini kwa Young Africans wameseti standard ya kwao, ambayo kiukweli kila kukicha unaweza kuwa unatafuta sababu za kila siku kwa nini Yanga hawapotezi.
Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited, ungepata usalama wako na mali zako. Hakuna hasara yoyote ungeipata kwa tukio la kihalifu. Emaco Security Systems Limited wangedhibiti yote hayo. Wanajihusisha na shughuli zote za ulinzi kwenye maeneo mbalimbali kama makazi ya watu, makanisa, maduka, yadi na kadhalika. Pia wanafunga CCTV cameras. Wanafanya kazi kwa umahiri, uweledi na uaminifu kudhibiti matukio yote ya kihalifu na kuhakikisha usalama wa mteja na mali zake. Wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana. Wapigie simu namba 0753599377 au 0687717190. Email emacotanzania@gmail.com. Emaco Security Systems Limited. Ulinzi wako ni jukumu letu.